Karibu mpendwa msikilizaji wa vipindi vyetu vya Kesha la Asubuhi. Somo la leo linasema kielelezo cha unyenyekevu, Julai 16. Tuombe. Bwana mwema, tunakuomba tufundishe neno lako takatifu lililojaa maagizo na maelezo mazuri kwa ajili ya uzima wetu wa milele na ubora wa maisha yetu ya hapa duniani. Tunaomba kwa jina la Yesu, amen. Kielelezo cha unyenyekevu. Fungu Mathayo 13:55. Huyu si mwana wa seremala? Sehemu kubwa ya wale wanaodai kuwa wanamtafuta Kristo wanaweza kuwa mstari wa mbele kama Mafarisayo walivyokuwa wa kwanza kuwanyamazisha wanafunzi, na bila shaka wangepiga kelele kwa sauti kubwa, unafiki, kiini macho, kiini macho. Na wanafunzi wakitandaza nguo zao na matawi ya mitende njiani, wangechukuliwa kuwa ni wafujaji na walio na matatizo ya akili. Lakini Mungu ana watu duniani wasioweza kununuliwa kwa namna yoyote ile, bali wako tayari kutenda yale yanayomtukuza Mungu. Atapokea utukufu kutoka kwa baadhi ya watu, na ikiwa wale aliowateua mwenyewe, wale wanaotunza amri zake, watatulia tu wasifanye chochote, mawe yatapiga kelele. Yesu anakuja, lakini anakuja sio kama alivyokuja kwa mara ya kwanza akiwa mtoto mchanga katika mji wa Bethlehem, na wala haji kama alivyoingia katika mji wa Yerusalemu wakati wanafunzi walipomsifu Mungu kwa sauti kubwa wakipiga kelele sana, Hosana, bali anakuja katika utukufu wa Baba na msafara wote wa malaika watakatifu wakimsindikiza katika safari yake ya kuja duniani. Mbingu haitabaki na hata malaika mmoja, wakati watakatifu wanaosubiria watakuwa wakifuatilia na kutazama juu mbinguni kama walivyofanya watu wa Galilaya wakati alipopaa kutoka katika mlima wa Mizeituni. Ndipo wale tu walio watakatifu, wale waliofuata kikamilifu kielelezo cha unyenyekevu, wakiwa na furaha ya ajabu, watapiga kelele kwa sauti kubwa wanapomuona. Tazama, huyu ndiye Mungu wetu, ndiye tuliyemngoja atusaidie. Huyu ndiye Bwana tuliyemngoja, na tushangilie na kufurahia wokovu wake. Na watabadilishwa kwa dakika moja, kufumba na kufumbua, wakati wa parapanda ya mwisho, maana parapanda italia. Parapanda ile inayowaamsha watakatifu waliolala usingizi wa mauti na kuwaita watoke katika vitanda vyao vya mavumbi, wakiwa wamevikwa mwili wa utukufu usioharibika na wakipiga kelele, ushindi, ushindi juu ya mauti na kaburi. Watakatifu waliobadilishwa wananyakuliwa hewani na malaika kwenda kumlaki Bwana hewani, na hawatatengana tena na yule wanayempenda. Kwa matarajio kama haya mbele yetu, tumaini la utukufu kama hili, ukombozi ambao Kristo ameununua kwa ajili yetu kwa damu yake mwenyewe, je, kweli tunaweza kutulia? Je, kweli tusimsifu Mungu kwa sauti kubwa kama vile wanafunzi walivyofanya wakati Yesu alipoingia mjini Yerusalemu? Je, matarajio yote si makubwa zaidi kuliko yaliyokuwa matarajio yao? Ni nani basi anaweza kutukataza tusimsifu Mungu kwa sauti kubwa wakati tunalo tumaini kubwa kama hilo, kubwa linahusisha hali ya kutokufa na lililojaa utukufu? Tumeonja nguvu za ulimwengu ujao na tunatamani kupata nguvu zaidi. Nafsi yangu yote inalia kwa ajili ya Mungu aliye hai, na sitaridhika mpaka nijazwe na ukamilifu wake wote. Daily Writings, ukurasa 109, 110. Tafakari zaidi. Ni kwa sauti kubwa kiasi gani namtukuza Mungu kwa ajili ya tumaini lenye baraka nililo nalo kwa Yesu? Tuombe. Baba yetu, tunakushukuru kwa fursa ya kusikiliza somo lako, somo takatifu. Tunakuomba utujalie tuweze kufuata nyayo za Kristo ambazo amekwisha kutuonyesha, na kisha tukaweze kumlaki mawinguni ajapo na kuishi milele. Tunaomba kwa jina la Yesu, amen.